Rushwa ya ngono moja kwa moja naweza nikarudi majumbani, labda wapangaji na mwenye nyumba. Sometime mpangaji anakuwa hana kodi ya kulipa nyumba pale, kumbe mwenye nyumba hana budi kumwambia nipe mzigo, utaishi labda miezi miwili, miezi mitatu au bure.
Bure au bure milele. Akamwambia hata nyumba nitakuachia tu. Alafu uachiwe.
Kwa mfano labda mimi hapa, labda mzazi wangu amefunguliwa kesi, labda kesi ya madai, afu nikamtafuta wakili wa kunisaidia ile kesi. Yule wakili akanitajia kiasi cha pesa ambacho ni kikubwa ambacho sina uwezo wa kukilipa. Kwa hiyo inabidi labda akaniomba rushwa ya ngono ili anisaidie kesi yangu labda iende vizuri. Kwa hiyo inanibidi tu mimi nitoe hiyo rushwa ya ngono ili anisaidie.
Halo?
Kwa mfano chama cha siasa labda CCM, umejituma muda mrefu na wewe una hamu upandishwe cheo, katibu anakuambia lete vitu nitakupa ukatibu kata. Na wewe una shida ya cheo, unampa vitu, cheo upati, yeye ameshakula vyake. Habari inaishia hapo.
Halo? Halo? Kumbe kuna wanaotoa na kupata wapati.
Mwenye baa akimuona msichana ambaye anampenda katika wale wafanyakazi wake, basi yeye anamwambia wewe ndio utakuwa meneja hapa, ili mradi mimi na wewe tufanye mapenzi. Na mama akimuona baba ambaye amekuja anataka kazi, anamwambia sawa, kazi nitakupa mtoto wangu, lakini mimi naomba unitekelezee kitu hichi kimoja. Anapojaribu kuzunguka sasa, usijifanye kama mtoto, wewe ni mtoto wa kiume, hujui mimi nataka tufanye mapenzi mimi na wewe, alafu mimi wewe ndio utakuwa mmiliki wa vitu vyangu hivi. Watoto kwa sababu wanataka umiliki, vijana wanataka mashangingi, tunataka kwenda na kidigitali, watoto wanaharibika, hajui kama huyu yuko salama au si salama, anajiingiza kwenye rushwa ya ngono na matokeo yake anaweza kuwa ameyafanya hayo, lakini hajapata kitu chochote. Anaweza akafukuzwa, anaweza asipate kila alichotaka, lakini yule kwa sababu ni mharibifu, ni shetani, amefanikisha lengo lake. Kwa hiyo rushwa ngono imetawala kila sehemu na sio sehemu moja kama tunavyohesabu.
Kanisani napo rushwa ipo.
Makanisani. Karibu tuambie.
Kwa mfano mtu anagombea si ndo uzee wa kanisa sijui huko. Pale ndio ule askofu anakwambia ukitaka hivyo upate uongozi kanisani, twende tukamalizane.
Mama huyo, mama huyo. Askofu anasema mama, kama unataka uzee wa kanisa, huwa unahesabu hesabu sadaka, lazima
Tukamalizane.
tuambie,
Ndio hivyo, kama unataka cheo unaenda mnamalizana.